Kawaida ya WiSE TV ni kukuletea wewe habari mbalimbali, michezo, burudani, siasa, makala nyingi sana tumekuwa tunakuletea hapa na habari nyingine hivyo yani. Sasa leo kidogo tuko kwenye sports. Wanangu wa Simba na Yanga mpo? Na ule utani utani kwamba kuna timu zinabebwa au kati yenu kuna mmoja anabebwa bado upo? Sasa ule utani ambao watu walikuwa wanataniana kwamba nyie mnabebwa, pointi zenu mnapata kwa kubebwa. Jambo hili bana limekuwa kubwa zaidi baada ya waziri wa habari, utamaduni na michezo Dr. Harrison Mwakyembe kulitaka baraza la michezo BMT kumpa majibu ya malalamiko ya maamuzi katika ligi mbalimbali nchini ndani ya siku 3 kuanzia Februari 6 mwaka 2020. Na waziri amechukua uamuzi huo baada ya kuona kwamba kuna maamuzi hayaendi sawa kwenye ligi. Kuna timu zinaonekana kuwa wao wanabebwa kuliko timu nyingine, au kuna ujanja ujanja fulani hivi unafanyika ili kuweza kufanya timu fulani iweze kushinda. Na hili limezuka baada ya kumalizika kwa ule mchezo kati ya Simba Sports Club na Polisi Tanzania. Kuna goli moja ambalo watu wanasema ni offside ya wazi, na ukiliangalia kweli inaonekana ile ni offside, na yule aliyefunga lile goli amezidi kiasi kwamba hahitaji hata kutumia ile teknolojia ya video kuliangalia. Hivyo hii imewatia wasiwasi zaidi. Lakini ukiachana na Harrison Mwakyembe, pia rais mwenyewe mwenye shirikisho lake la soka Tanzania TFF Bwana Wallace Karia naye pia hajalifumbia macho ili akiwaagiza watendaji wake wa chini kulifuatilia, na kamati ya waamuzi imetakiwa kukaa ili kuweza kuchunguza, je, ni vipi? Mbona kama waamuzi wanazingua? Mbona kama kuna mkono wa mtu humu ndani? Mbona kama kuna timu inabebwa? Mbona kama kuna timu ambayo inatumia nguvu ya pesa au kitu kingine tofauti na mpira? Alafu yote kwa yote watu wanatakiwa wacheze mpira uonekane, washinde kwa haki kabisa. Yes, kama bado sasa we subscribe kwenye YouTube channel hapo ya WiSE TV ili wa kwanza kabisa kupata habari zetu, na ukifanya hivyo mimi na uhakika tunashinda. Yes, hivyo yani.